Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini kwa kiwango kikubwa mchango wa makanisa na hasa kanisa hili la KPT na makanisa mengine ama madhehebu mengine yote kwa ujumla katika ujenzi wa amani ya nchi yetu na kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
That our government values the church is doing, especially in our nation.
Mchango wenu katika kuliombea taifa, kuwafundisha waumini wenu ambao ndio wananchi ambao wanachagua serikali na kuwafanya wawe na maadili mema ni mchango mkubwa sana kwetu, ambapo serikali peke yake haiwezi kufanya kwa ukamilifu wake.
Contribution church, the who are we
Mheshimiwa Makamu wa Rais amenituma niwafikishie pongezi za serikali kwamba mambo mnayoyafanya kwa ajili ya taifa hili serikali inayatambua, na kwa uchache mambo hayo ni pamoja na kutoa mahubiri na kufundisha neno la Mungu kwa watu wote, kutoa huduma za kijamii ikiwemo elimu, afya.
government but the church that you are doing, preaching, and the community
Aidha, niwapongeze kwa kuendeleza na kuhimiza waumini wenu kudumisha amani na utulivu kwa kufanya kazi kwa bidii pamoja na kutunza mazingira ili majanga mbalimbali yanayoweza kutokea kwetu yasitokee kutokana na uharibifu huo.
members, environment, avoid.
Ushauri wenu kwa serikali kuongeza bidii katika kupanda miti na kutunza mazingira kwa ujumla nitaufikisha kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais kama mlivyoeleza kwenye risala yenu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya Makamu wa Rais napokea na nitamfikishia pongezi zenu nyingi mlizotoa kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan juu ya uboreshaji wa huduma mbalimbali kwa jamii anazozifanya na kufanya ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwa nchi yetu ikiwemo miundombinu ya umeme, reli, barabara, ukamilishaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi na ushirikiano wake mkubwa kwa taasisi za kidini ili kuleta amani na utulivu katika nchi yetu.
Take them including a lot of the projects, infrastructures, health And so
Niwaombe kanisa la Elimu na makanisa mengine pamoja na madhehebu mengine kote nchini tuendelee kumwombea rais yetu, tuendelee kumwombea mama huyu.
seeking
Anapambana usiku na mchana kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata huduma bora za kijamii na wananchi wanaendelea kuhudumiwa na huduma zao zinaimarika kila siku.
on
Kazi hii ni ngumu. Kazi hii haiwezi peke yake. Anahitaji msaada wenu wa maombi kama kanisa. Mkimwombea ninyi, Mungu atambariki na kazi yake itakuwa rahisi. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na nitoe mfano kwetu sisi tulio sekta ya madini. Toka ameingia madarakani amefuta baadhi ya tozo na kodi mbalimbali ili kuwasaidia wafanyabiashara na wachimbaji wa madini waweze kunufaika na madini hayo. Ameondoa kero mbalimbali za kuwafanya wachimbaji wa madini kuonekana wamachinga ndani ya nchi yao ama kuonekana manamba ndani ya nchi yao kwa kuondolewa na maeneo yao kupewa watu wenye uwezo mkubwa, huku walio maskini wakiondoshwa. Mheshimiwa Rais amefuta tabia hii. Leo wachimbaji wadogo hapa nchini wanatembea wakiwa Tanzania daraja la kwanza, na wao wametajirika na uchumi unaendelea kuimarika. Yote haya anayafanya kwa kiu kubwa ya kuona mabadiliko makubwa kwa nchi yetu.
He's saying minerals.
Yote haya anayafanya kwa ajili ya kubadilisha hali na thamani ya Mtanzania kutoka kwenye uduni kwenda kwenye ubora.
A lot has been radio help the to have the minerals.
Kazi hii haiwezi peke yake. Anawahitaji maaskofu, anawahitaji wachungaji, anawahitaji Wakristo wote na waumini wote na Watanzania wote.
Appreciate president
Tumwombee aweze kufanya kazi hii vizuri zaidi. Nirudie tena kuwapongeza na kuwaombea viongozi wakuu hawa wa nchi yetu, Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili waendelee kutimiza majukumu yao.
fulfill serving.
Wote hao wanahitaji sala zenu na maombi yenu.